Bana, moja kati ya sababu ambayo inapelekea kwa wasanii wengi sana kufanya collaboration na msanii mmoja ni kuzalisha kitu kizuri. Of course, kama unazalisha kitu kizuri, tunafanya mziki kibiashara na tunarudi na tunafanya kazi zingine. Inaweza ikawa pia msanii mmoja amefanya collaboration zaidi ya 5 na msanii mmoja. Tumeona kwa wasanii wetu sana wa kibongo bongo, mfano kama Diamondplatnumz imefanya na Koffi Olomide zaidi ya ngoma hata 2, au sio bana? Lakini pia vile vile Harmonize pia leo amefunguka kwenye ukurasa wake wa Instagram IG Insta story, ameeleza kwamba ipo namna, ipo sababu ya kurudia kufanya ngoma na Abby Chams. Tunafahamu bana ngoma yao sasa hivi ambayo inafanya vizuri sana katika mataifa mbalimbali, ikiwa inakimbiza Spotify, Shazam na maeneo mengine ambayo yanapandisha mziki. Me Too iliyomshirikisha Abby Chams ametusanua au amesanua mashabiki kwamba lolote linaweza likatokea wiki hii hapa au mwezi huu hapa kabla hujaisha, na akaachia dude jingine na Abby Chams. Ngoma nyingi sana ambazo Harmonize amezitoa, amezibariki, na moja kati ya ngoma ambayo imeizungumzia kwamba ni moja ya ngoma ambayo ipo kwenye list ya ngoma ambazo alizifanya na zikampa namba kinomanoma, ikiwemo hii Abby Chams Me Too. Lakini pia tunaona hii wiki ngoma zake nyingi sana zimeingia on trending, zinamaanisha Furaha, moja kati ya ngoma pia inapendwa na watu kinomanoma. Kuna Yeye ambaye ameiachia hivi karibuni Sons. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini Harmonize msanii mkubwa lakini anaachia ngoma back to back. Hii inaendana na nini? Why? Kwa nini msanii mkubwa anaachia ngoma back to back? Ni kwamba haishushi daraja la usanii wake au kuna namna anapunguza ile thamani ya kitu ambacho anachokifanya? Maoni ni mengi sana, hasa kama ni mwanafamilia wa Bongo Plus TV. Nahitaji maoni yako na wewe hapa, itakuwa poa kinomanoma. Ni vibaya kufanya ngoma au kurudia ngoma na msanii ambaye umefanya naye ngoma ambayo imefanya vizuri? Jibu ni nini? Drop your comment hapo, utakuwa umetisha kinomanoma. Of course mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo, I got nothing more. Hii ni Bongo Plus TV, usisahau kusubscribe na kulike, utakuwa umetisha kinomanoma. Peace.